Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan yupo kwenye serikali ya mfumo wa vyama vingi. Radha ya mfumo wa vyama vingi ni watu kuongea. Leo nilikuwa nasikiza kwenye moja clip, nimeona kijana mwenzetu mmoja ambaye aliaminiwa kule Cuba akateuliwa kuwa balozi. Ndugu yetu Polepole amemwandikia barua Mheshimiwa Rais, amejiuzuru. Lakini katika kujiuzuru naye amefungua ukurasa wa kwanza naye mazungumzo. Kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa unaruhusiwa kuweza kuzungumza. Kwa kama kuna vijana wenzangu wako hapa, jifunzeni yale mengi yanayozungumzwa, halafu majibu yatafuatwa baadaye. Lakini hitimisho langu katika haya ni nini? Mnisikize vizuri sana wana Mabibo. Nimekuwa nikisisitiza kwamba mtaji mkubwa wa Dar es Salaam na Tanzania ni amani. Watu wengi tukizungumza kuhusu amani hawatuelewi. Lakini naomba msikilize kwa umakini sana. Mimi tangu nakuwa umri huu niliopo nao sijawahi kuona kifaru cha kivita ana kwa ana nikiwa nakutana nacho kikifanya kazi. Sijawahi kuziona ndege vita zikiwa zinatua kwenye maeneo yetu zikirusha mabomu. Sijawahi mpaka umri huu unaofikia. Moja ya taifa ambalo likichokonolewa likachokonoleka, yani Tanzania hii, nataka niwaambieni mbele ya Mwenyezi Mungu anayetutazama leo, sisi tutakufa kama mbwa. Kwa sababu kwanza hatuna kwetu kwingine, lakini mbili, mpaka watu wanafikia hatua hii Dar es Salaam, nyie mnafahamu hatuna mashamba. Mabarabara yakifungwa kutoka mikoani Dar es Salaam tutakufa asubuhi kwa sababu hatuna hifadhi ya chakula. Meli zikishindwa kuingia kwenye bahari Dar es Salaam, hakuna madawa yataingia, tutakufa kama chawa. Dar es Salaam, kwa kuwa tunategemea amani ili vingine viweze kuja, tutakufa haraka mno. Naomba niwaambie jambo moja. Mataifa ya wenzetu wameyatafuta mataifa mengi ya Afrika na mengi mengi wameyapata, ila wanahangaika namna gani watalipata bara au nchi ya Tanzania ili wafanye kile kinachopatikana kwenye mataifa mengine. Leo unamuona mtu mwenye akili timamu anafurahia yale yanayoendelea kwenye nchi ya jirani. Nafikiri mnafahamu ninachokisema. Anasema vijana wa Tanzania ni kama washamba washamba. Anawaamsha, amkeni mkabomoe barabara, amkeni mkachome nyumba za watu, amkeni mkachome mabenki, amkeni mkafanye vurugu za namna hiyo. Nataka niwaambie ndugu zangu wana Mabibo, afadhali ukose chakula chako mwenyewe, lakini kuna amani ya kukufanya utembee kwa mguu ukamuone jirani akusaidie chakula. Lakini mkiombea taifa hili, wewe uwe una pesa halafu na nje hakuendeki, kinachosikika ni mizinga, ni mabunduki, ni kila kitu, kwa sababu ya vinywa vyetu wenyewe. Nataka niwaambieni, Mungu tutakuwa tumemfikisha mahala ambapo atasema, Tanzania niliwateua mwe kielelezo cha amani duniani, na kwa sababu mmeichoka, endeleeni sasa na maisha yenu wenyewe. Watoto wetu watapotea, wazee watapotea, vijana watapotea. Sasa wakishafanikiwa kutufarakanisha, nini kinachofuata? Wanajua Tanzania tuna gesi, wanajua Tanzania tuna madini, wanajua Tanzania tuna uchumi mkubwa wa rasilimali tulizopewa na Mungu. Wakati tunapigana, mali zitaondoka kuelekea zinakopaswa kwenda. Wenzetu wa Kongo kujinasua hawawezi, wenzetu wa mataifa mengine kujinasua hawawezi. Kwa niwaombe sana, Pamoja na mabishano tunayoweza kuyafanya kwenye mfumo wa vyama vingi, lakini kamwe tusije tukakubali kuchafua hii kinachoonekana leo eti kwa kusema tunamkomoa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati mabomu yanapigwa huku kwetu, vyombo vya ulinzi na usalama vitamzingira Mheshimiwa Rais na kumlinda vilivyo, wakati wananchi huku tunapigwa, tunakufa, tunapoteza maisha yetu. Hilo nimeona nianze kwa kulisema kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amezungumza. Tuko kwenye nyakati za uchaguzi. Na nyakati za uchaguzi kila mmoja anaweza kuongea chochote. Kila mmoja anaweza kuongea chochote. Wanawake nafikiri mko hapa, wa bibi, wa mama na wa dada. Kwa sababu hakuna bibi ambaye hajawahi kuwa msichana. Uongo kweli jamani? Na hakuna mama ambaye hajawahi kuwa msichana, wala hakuna msichana ambaye hajawahi kuwa mtoto. Hebu rudisheni nyuma kile kipindi unachumbiwa. Wewe mwanamke au wewe mdada unaweza kufuatwa na wanaume hata 20. Kukueleza tu kwamba dada, mimi nataka kukuoa, mimi nataka kukuoa. Uongo jamani? Na mwanaume mmoja akigundua ana kete zinamzidia, yuko tayari kuja kudanganya kwako kuhusu mwanaume mwingine. Akwambia yule mwanaume ukiolewa naye kwanza ni mchawi sana. Yule mwanaume ukiolewa naye ana maradhi ya kila aina. Yule mwanaume ukiolewa naye ni jambazi mkubwa. Juzi ametoka kuua mwanamke mwingine. Mwisho wa siku nakuta yeye au wewe unamkubalia na tayari anakuwa ameshafanikiwa kuwafarakanisha. Sasa hilo ndilo taifa la Tanzania na mataifa mengine. Usikubali tufarakane. Mimi nimesoma hapa Dar es Salaam, chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nilikuwa nakaa hostel ya Mabibo hapa. Wakati huo ndo zinaanza hostel hizo. Tunatembea kwenye hilo eneo la nini hilo? EPZA. Tunatembea hapo. Hapakuwa na jengo hata moja. Yalikuwa ni maminara ya simu ya TTCL. Tunakwenda kusali makuburi. Eneo hilo liko wazi, liko tupu. Lakini bado kuna kijana hapa na mtu mwenzangu kama mimi anaweza akasema Tanzania hakuna maendeleo yamefanyika tangu uhuru. Sasa unamuuliza, mbona mimi ninapotoka Iringa nikiwa kijana mshamba kabisa, mbona hapo nilikuwa nakatisha tu? Kile kilichojengwa pale ni kitu gani? Ukweli ni kwamba mji wetu unabadilika kwa kasi. Na hili huwezi kulielewa unless otherwise uwe na siasa zako. Hapo Ubungo mnakumbuka foleni iliyokuwepo? Barabara hii flyover ilikuwepo? Jamani, ilikuwepo hiyo flyover? Ukienda pale mbele palikuwa pana baa moja inaitwa Sisimizi. Nafikiri mnaikumbuka. Daraja lilinyanyuliwa lile mpaka yule mzee wangu akaamua kuokoka. Kwa sababu kule chini walikuwa waendi tena walevi. Kwa sababu yeye ilibidi ile tunakaa tunachungulia tu kwa chini namna hii. Iko kule chini. Pale Ubungo ukienda ukipiga kushoto ilikuwa ni yenu ba, uongo. Na pia nasema uongo jamani. Ninachotaka kuelezea ni kitu gani? Ninachotaka kuelezea ni kwamba mji wetu unabadilika kwa kasi. Mji huu wa Dar es Salaam unabadilika kwa kasi. Haya manjia hayakuwa hivi. Umesha change. Hii Manzese haikuwa hivi. Leo nenda pale Manzese. Moja ya maeneo ambayo sasa yanauzwa kwa bei ya juu ni Manzese. Kwa sababu ndio maeneo ya kupumulia. Kariakoo sasa inapumulia wapi? Manzese. Kwa hata maeneo mengine yote itakuwa ni hivyo hivyo. Ndio maana huwa nasisitiza kwamba vijana wenzangu, mabadiliko ya miji hii usipokuwa makini yatabadilika, yatabadilika na yatakuacha ukiwa hujabadilika. Utabaki kulalamikia serikali kwamba serikali hii ina unyanyasaji, serikali hii iko namna hii. Lakini mimi jambo la kwanza ambalo huwa napima uhalisia wa serikali, piga jicho lako kulia na kushoto hapa hapa tulipokaa, afu jiulize, hizi nyumba ni za nani? Utaambiwa ni za wenzetu. Wewe ya kwako iko wapi? Unajua tangu Rais Samia ameingia Hela hamna kabisa. Sawa, hela hamna. Mbona huyu alijenga wakati wa Kikwete? Wewe kwa nini hukujenga wakati wa Kikwete? Lakini mbili, wanawaambia pia vijana wenzangu, Dar es Salaam foleni kubwa sana, hii haiwezekani. Sawa, magari yako ni mangapi? Maana haiwezekani foleni kutoka mjini kwenda Tabata, kwenda moja kwa moja, unaanzia Tabata, unaanzia Tabata leli, unakwenda Aroma, unakwenda shule, unakwenda Bima, unakwenda mpaka Kimanga, kote msururu umeshona namna hii, hauna gari lako hata moja. Au unaanzia leli, unaanzia Mwananchi, unakuja Magereji, unakuja External, unakuja Riverside, unakuja moja kwa moja, msururu umeshona namna hii, magari zaidi ya 5,000, la kwako hamna hata moja. Mzee vipi? Hapana, serikali hii ina unyanyasaji. Ukipanda kihelikopta hapa juu ukaangalia chini, nyumba zimetapakaa. Ya kwako iko wapi? Serikali hii ina unyanyasaji. Ujue kwamba kichwa chako kimejidhibiti chenyewe kabla hakijadhibitiwa na serikali.